Maandiko ya Bwana inasema hivi jioni ya leo: nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, msumbukao na mashida mizito, mashida mengi, muyalete kwa Bwana Yesu, naye Bwana Yesu atawapumzisha. Praise the name of the living God. Mashida ambayo mnasumbukana nyinyi kama jamii, mashida ambayo mnapitia katika kijiji hii, mashida ambayo mnapitia katika area hii, Bwana Yesu anawaitisha yote, anawaambia muyalete kwake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mkiyapeleka mzigo yenyu, mashida yenyu mliolemewa nayo, mioyo yenyu itakuwa huru, roho zenyu zitakuwa huru. Haleluya. Na mtashuhudia uwepo wa Mwenyezi Mungu, na mtashuhudia nguvu za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Shida ambazo mko nayo nyinyi kwa kina dada, wakina mama, kina ndugu, haleluya. Shida ambazo mko nayo nyinyi nyote, yaleteni kwa Bwana Yesu. Haleluya. Nyinyi mlio na shida ya pombe, nyinyi mlio walevi, nyinyi mlio wezi, nyinyi mlio makahaba, nyinyi mlio na msongamano wa mawazo, nyinyi mlio na mmebeba watu kwa mioyo, yaleteni kwa Bwana Yesu na Bwana Yesu atawafanya kuwa huru. Haleluya. Yaleteni shida yenu yote kwa Bwana Yesu. Yaleteni kila kitu ambacho mnasumbukana nao kwa Bwana Yesu. Yaleteni chochote ambacho unaona hakifai kwa maisha yako. Leteni kila kitu ambacho kinaona kinakurudisha nyuma katika wokovu. Leteni kila kitu ambacho mnaona inawatenganisha wewe na Mwenyezi Mungu. Yalete kwa Mwenyezi Mungu, na ninawahakikishia ya kwamba maisha yenu itakuwa sawa, roho zenyu zitakuwa huru, maisha yenu hamtasumbukana. Ambao watu ambao mmesumbuka kwa hii miaka yote, watu ambao mmesumbukana kwa mwezi yote, nyinyi mwaka yenu yote imekuwa ya kulia, miezi zenyu zote zimekuwa za kulia. Leo nawaambia kilio yenu imefika mwisho. Leo nawaambia kilio yenu kimefika mwisho. Maombi yenu inaenda kujibiwa siku ya leo. Maombi yenu inaenda kujibiwa siku ya leo. Tumeleta Yesu aliye hai.
Amen.
Tumeleta Yesu ambaye anajibu.
Amen.
Tumeleta Yesu ambaye anasikiza. Tumeleta Yesu ambaye anatenda yaliyo mema. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Yalete shida zako yote, yalete kila kitu ambacho kinakusumbua katika maisha, yalete kila kitu ambayo inafanya una backslide katika wokovu, yalete kila kitu ambacho kinakurudisha nyuma katika wokovu, naye Mwenyezi Mungu atakusaidia, atakusaidia. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Wewe uliye katika makao haya, wewe uliye katika eneo hili, nimewaletea habari njema ambayo Yesu anawaitisha vitu ambavyo zimewasumbua katika maisha. Tangu ulipozaliwa maisha yako imekuwa ya kuhangaika. Wewe mzazi ukifika jioni unajiuliza, mimi watoto wangu watakula nini? Wewe mzazi unajiuliza, wanafunzi, ni mtoto wangu akienda shule school fees atalipa nini? Nawaambia na wahakikishia leo, ukikabidhi maisha yako kwa Kristo, ukikabidhi moyo yako kwa Kristo, kila kitu inawezekana. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Kila kitu ambayo unakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, shida zako zote, kila kitu chako chote kenye unaona hakiwezi zikatimika, ukiyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, mambo yote yatakuwa sawa. Praise the name of the living God. Kila kitu yatakuwa sawa katika maisha yako.
Amen.
Hallelujah. Kila kitu ambacho unaona wewe hauwezi, kila kitu, wale watu ambao wamekwambia wewe haufai katika kanisa, wale watu ambao wanakuambia wewe haufai, wewe kwa Mwenyezi Mungu wewe ni mtu wa maana. Haleluya.
Amen.
Wale ambao wamekutoa moyo, wale ambao wamefanya umekufa moyo, wale wamefanya moyo wako ivunjike, wakisema haufai, wakisema haustahili, wakikukejeli vile uko, wakisema jinsi wewe uko, nakwambia katika jina la Yesu, wewe kwa Yesu ni mtu wa maana. Haleluya. Yesu anataka tu moyo wako.
Amen.
Yesu anataka tu moyo wako, na yeye atadhihirisha neema yake na upendo wake na baraka zake juu za maisha yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia siku ya leo ukikuja mahali hapa, tumeleta Yesu aliye hai. Tumeleta Yesu ambaye anajibu maombi. Hamwezi mkasumbukana mkiwa kwa huyu Yesu. Hamwezi hangaika mkiwa kwa huyu Yesu. Hamwezi mkatetemeshwa na kitu chochote mkiwa kwa huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Mkae kwa huyu Yesu na mtende yaliyo mema na huyu Yesu. Naye Yesu atawatumia Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza. Na niao na mbarikiwe. Karibu mchungaji wetu.
Amen.